Mungu Mfalme Zumaridi.
Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa Star TV. Mahali hapa tunakuletea kipindi tukiwa na mtumishi wa Mungu mahali hapa aliyekuwa mchungaji pamoja na mke wake mahali hapa. Wana mengi ya kuletea ndugu mtazamaji wa Star TV. Naomba utege sikio lako vizuri kwa makini upate kusikia kile ambacho nakuletea mbele zako ndugu mtazamaji. Mtumishi wa Mungu mahali hapa ambaye ni mke wa mchungaji kwa sasa alikuwa ni mchawi, sasa hivi hana uchawi. Kupitia nguvu ya Mungu ndani ya MFALME ZUMARIDI. Pia mchungaji mahali hapa katika utumishi wake wa Mungu hakuweza kugundua kama mke wake ni mchawi. Aliendelea kuchunga kondoo za Bwana, lakini mke wake hakuelewa kama ni mchawi mke wake. Lakini baada ya kufikisha hapa katika imani ya Mungu wa Zumaridi, kwa pia anasumbuka, alikuwa anaumwa, alikuwa anaanguka kama kifafa. Mama mchungaji mahali hapa, lakini baada ya kumleta hapa chini ya mkono wa Mungu wa Mfalme Zumaridi, ndipo ilivyobainika kwamba sio kifafa bali huyu ni mchawi. Anatoka katika ulimwengu wa mwili, anaingia katika ulimwengu wa roho, anaondoka enda kufanya mambo yake ya kichawi kule, anaacha fisi huku inasumbua watu. Baada ya kufika mahali hapa, ile hali iliisha kabisa ya kifafa, na mpaka sasa tunamshuhudia mahali hapa ni mzima na mume wake yuko mahali hapa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki basi nitampa, japokuwa hajui Kiswahili vizuri, ataongea lugha ya Kisukuma. Karibu Olo mahali.
Nene nabyalwa mwaka 2093.
Amezaliwa mwaka 93 ndipo anavyoongea hapo.
Nubyalīlwa kwishamba.
Amezaliwa kwenye shamba.
Baba wane wiza ūnibūcha ūntwala mkaya.
Baba yake mzazi alipozaliwa kwenye shamba akatolewa akapelekwa ndani.
Aho yashila īwiki wiza ūbibi wane ūnifunya.
Akakaa ndani mpaka ndani ya wiki moja. Baada ya wiki moja ilivyoisha, bibi yake akaja kumtoa nje.
Akanita jina. Īlina lyene ūniwīla lina lyene nalīkwitana Mboje, lina lyene mayū wane nene.
Akaitwa jina la Mboje, yani bibi yake za baba aliyempa ni bibi yake.
Ūbibi walīnogi, nūshangazi wane nogi, bashangazi wane balībadatū.
Bibi yake alikuwa mchawi, mashangazi zake watatu wote walikuwa wachawi, na baba yake mdogo alikuwa mchawi.
Ūlūshikū ūlo nabyalwa wiza nafumu, biza būnifunya.
Alipozaliwa huyu alikuja pale pale mganga wa kienyeji kwa habari ya kumtoa nje.
Ūbibi ūyomba gīkī yaani ūng'wana ng'wenūyū yaani lina īlo nakwinhaga yaani līneno lya kūbūta na kūnūgūngū.
Nimekupa jina la kwa upande wa baba na upande wa mama, pande zote mbili.
Ūnitana nandya dūhū ūniwīla gīkī yaani ūbebe nalīdaka nakwinhe dūhū, yaani ūlīng'wana one ūbebe, lakini ila nakūkwinha būlogi.
Kwa baada ya kutolewa nje akiwa na wiki moja, bibi yake sasa akamwambia kwamba wewe nitakupa uchawi.
Nikala dūhū akanamhala ūnigisha dūhū wanizīla ūbibi gīkī, wantwala kūng'wa Fredo ūkwigisha wanishosha.
Baada ya kukua sasa akawa anachukuliwa na bibi yake, anapelekwa kwake kwa bibi yake, anakaa hapo kwa bibi yake, anarudishwa nyumbani. Hapo ameshaanza kukua sasa kidogo.
Ng'wa 2002 tūja lūū yani tūlīnga saa 4 mpaka saa 11, aho twashika kwibwe Gamboshi, aho twashika īgīkī ūniwīla gīkī ūlībona ūkūnū, nūwīla gīkī natūdeba kūlīmi. Ūtūdeba kūlwakī? Ūkūnū hangī baliko banhū bacha.
Kwa hiyo alipomchukua bibi yake akampeleka mpaka Gamboshi. Alipomfikisha kule Gamboshi akakutana na watu waliokufa. Huyu sasa bibi yake akamwambia unapajua huku? Huyu akasema hapajui. Kwa hiyo bibi yake akamwambia huku kwa watu waliokufa duniani.
Nane nūmūla gīkī hama ūkūnū ūneta kwīta ginehe? Nalīkūyeja nandye kūyūkūtonga polepole.
Huyu akauliza, kwa nini umenileta Gamboshi kufanyaje? Bibi yake akamwambia nimekuleta kutembeza, niwe na kuelekeza pole pole kwa habari ya uchawi sasa.
Twamana tūlīja dūhū twadūka ūshoka būjikū ng'wanja washoka.
Wakawa wanaenda kutembea kule Gamboshi, wanarudi nyumbani hivyo hivyo.
Ūniwīla gīkī sasa īhaha ng'wanone ūbebe ūtolwa ndūhū, yaani wigishe dūhū hakaya, yaani ūlūchungaga nūyūlela.
Kwa hiyo akaambiwa kama wewe hautakaa ukaolewa. Kwa hiyo utakaa hapo ili kusudi uchunge misukule. Hapo sikia mitunga misukule, wewe hautakuja kuolewa. Kwa hata kama ukiolewa ndio itakuwa zinakufa tu.
Nūzunīlīja.
Naye akasema sawa bibi, na kwanza lea misukule yako.
Nūendelea dūhū kūyūlela kūyūlela.
Akawa sasa anaendelea kulea ile misukule.
Ng'wa 2007
Mwaka 2007
nūtolwa lūūlū.
akawa ameolewa.
Ūniwīla gīkī haha ng'wanone nakulemile kūtolwa hangī wakatolwa.
Bibi yake akamwambia, nimekukataza kuolewa, kwa nini umeolewa?
Nane unene nikale giki nakija kutolwa.
Yeye akamwambia bibi yake, mimi nikae hivi bila kuolewa haiwezekani.
Nang'huyomba yaani gojaga nakuleke kwanza ubuche īng'humbī yeniyo, ili īng'humbī yeniyo ati ng'wana wa kawaida.
Akaambiwa kwamba wewe nikuache uolewe ubebe mimba. Hiyo mimba utakayoizaa huyo mtoto sio wa kawaida. Anaambiwa na bibi yake. Sasa hapo, ndugu mtazamaji,
Ila ūbūbyele nabūtwala kūzimu.
ila kizazi chako nimekichukua nimekipeleka kuzimu. Kwa hiyo mimba utakayoizaa atakuwa sio mtoto wa kawaida.
Wiza lūshikū lūmo sengi wane ūbūcha īng'humbī, yūshisha myeji 8, yashisha myeji 8 īng'humbī yūfuma.
Akabeba mimba ikafikisha miezi 8, mimba hiyo ikawa imetoka.
Aho yafuma lūlū īng'humbī yeniyo, ūnegele būntwala kūsibitali walīmpanga. Aho bantwala kūsibitali būng'wenha hakaya, ūyomba gīkī ūmayū gūkū sasa ūbebe lūlū īhaha ūlītwala kūsibitali ila shene sha būlemi dūhū. Būntwala sibitali ya Sengerema ūkongejiwa shikū 4.
Alipozaa yule mtoto alizaa mtoto mzima, wakampeleka hospitali, lakini baadaye tena huyu akaugua, wakapelekwa Sengerema kaenda kuongezewa maji.
Aho nigisha shikū 2 kūsibitali, aho nashisha shikū 2, ūlū akadutūniwīla gīkī ntwalagi taoni nane kūkugisha musibitali. Nabyagwa nalīmhola īhaha nabiza kūngejiwa minzī. Būnenha īkaya, aho wigasha ūniwīla washika? Ee. Sasa īhaha lūlū twandye ūkūtonge tukutonge tūkwinha īnguzu, īnguzu yeniyo īlandīkīja mung'humbī.
Bibi yake sasa akamwambia, umerudi sasa, kama umerudi tukwanze sasa kukutangulia kwa habari ya uchawi. Akapewa nguvu ya kwanza ya kichawi, akawa amewekea kwenye tumbo.
Īyakabīlī ūntūlīla kūnkono gwa lūmoso.
Nguvu ya pili akawekea mkono wa kushoto hapa. Nguvu ya pili hiyo, nguvu ya kwanza tumboni, nguvu ya pili akawekewa hapa ya kichawi.
Nane nīta gīkī hangī ūlīniwīla chene nīta kinehe ūnene. Ūbebe īhaha kwanza aho tūlīkūtwala ūkwipolu ūlū ūtadebaga dūhū. Ila tūkakuwīla gīkī ūdīte kinehe, ūjinhe sadaka.
Kwamba walimpeleka siku la siku moja, walimpeleka porini, baada ya kumpeleka porini wakamwambia kwamba atoe sadaka kwa habari ya uchawi.
Nane nūbazunīlīja ila nūnfunya bibi wane wakūmyala mayū.
Kwa hiyo akawakubalia, akamtoa kafara bibi yake kizaa mama. Kwa hiyo akafa. Kibinadamu akafa, lakini katika ulimwengu wa roho yupo. Akamtoa kafara. Kaugua ghafla, akaugua matonsils.
Baadaye alīkoya gīkī osanga bibi ūlūbūgalī.
Akalala anasumbuka tonsils, kumbe alimtupia huyu ili kusudi kafara. Kwa alipolala tu akafa. Hakuugua hata kuugua, sema alikufa siku hiyo hiyo. Akawa amemtoa sasa kafara huyu, kafara ya uchawi wake sasa kuimarisha uchawi.
Nendela dūhū kūyūja witūla ūniwīla gīkī sasa ūbebe lūlū īhaha wafunya īsadaka. Īhaha lūlū tūkūbiza ng'wichisi, tūkūyūja dūhū chenīko.
Wakamwambia kama umeshatoa sadaka, umeshakuwa mwenzetu sasa wa uchawi. Kwa sasa hivi sasa tutaungana kitu kiwe kitu kimoja, tuanze kuwaroga watu. Kwa hiyo akawa anamjia anaenda kuroga kwa sababu ya kafara aliyoitoa. Ikampa nguvu kubwa huyu.
Īnguzu yeniyo ya munda ūmu gīkī ūlū yandya kūyela gīkī, ūja nakwija.
Kwa hiyo ile nguvu ya tumboni aliyokuwa nayo tumboni, ikianza kutembea ile nguvu ya tumboni, ajikuta ameshatoka, ameshaondoka. Kwa hiyo sasa kitu kinachobakia ndani ya mwili wake kinakuwa kama vile kinaua kifafa. Kumbe yeye anakuwa ameshatoka, ameshaenda kwenda kuanga.
Yūja ītī nzoka gīkī.
Anakuwa anatoka ndani ya mwili wake kama vile nyoka, anatoka kabisa kwenye mwili wake.
Yaani ng'waleka kaya mbiti ūjīka sula, ūjīkī bibi ng'waja.
Kwa hiyo nyumbani wakawa wanaacha fisi, ile fisi wanaivalisha sura hii. Sasa ile fisi inakuwa inahangaika kama vile kifafa. Huyu anakuwa ameshachomoka, ameshaenda kuroga.
Sasa ila bise tūlīkūwīla gīkī ūtinhe sadaka īyo, ūchagūle myaji wako. Aho
Bibi yake tena akamuomba tena sadaka kwa mara nyingine.
Nane nūng'wīla gīkī sasa īsadaka ūnene natīnayo ūnene, angū ūtinhe babyaji bako, nene natūdūla ambu nalekeja īlīnomo lyenīlo.
Akaomba mama yake. Alivyoomba mama yake akasema mimi siwezi kumtoa mama yangu kwa tu kazi ya uchawi, niache.
Ūniwīla walema, tūlaga lūmunhū ūngī dūhū ūyo ūlatindi, nūnfunya siza wane.
Akaomba sasa, kama umekataa kumtoa mama yako basi mtoe mtu yoyote yule. Akamtoa kaka yake kafara, akawa amemtoa kaka yake. Wakafikisha kafara mbili.
Yaani ūweye ūsata yaani akasata bo ghafla dūhū. Nene naja kūmbina, aho nalīkashoka gīkī nūlagīla nang'hwe alīmhola, aha saa 12 wandya.
Anasema kwamba yani kaka yake alimtoa, alimuua tu ghafla. Alikuwa yeye ameenda kwenye ngoma, baadaye akawa amerudi. Baada ya kurudi kutoka kwenye ngoma, kaka yake akaugua tu ghafla akafa. Kumbe alimchukua yeye huyu, akawa amempeleka kuzimu, kafara ya pili ya habari ya uchawi wake.
Yaani ūbūta ūlū natolwa mchungaji wakatano.
Ameoa na wanaume watano, ndio maana huyu baba ni watano. Huyu mchungaji ni watano katika ndoa. Ule uchawi hakuona ndani ya mke wake. Wakamchukua wakaenda. Walikuwa anaachika kwa sababu ya bibi yake alikuwa hataki kuolewa wakati akafanya uchawi.
Ūniwīla gīkī ūbibi sasa ūng'wenuyo lūlū tūng'wīnje nafisi yakwe, ūtūng'wīngije īgīko yaani nguzu ūmo ūgayiwe nguzu. Yaani nūzunīlīja ila ūyomba gīkī sasa yaani ūkūmbūlaga kolema ambu tūng'wīngije nafisi.
Bibi yake akamwambia kwamba huyu sasa wamtolee nafsi yake. Waitoe nafsi yake kusudi wale watu waliokuwepo pale kanisani wasambae kabisa, waishe wote, wamkimbie huyu.
Būshila
Akaitoa nafsi ya mchungaji, watu kanisani wakasambaa wakaisha.
nūniwīla wabona īhaha lūlū īkī tūng'wīngije haha na nguzu jake lūlū akūmpīja nani? Ila ūng'wene ūyū yaani atī mchungaji ūyo, lakini alītumamīla būgota. Nane nūng'wīla gīkī nene tūdebaga nakūmūlaga daga ūtūlaga aminzī ūlū watambatīla ūbalombela banhū, ūtūla ūng'winze ng'wibeseni gīkī afu otūle ūbūgota otūle moto. Wawīla ūbaba okoga lūlū nsati ng'wenuyo.
Ndugu watazamaji wa Star TV, bibi yake akamtokea kwa njia ya kichawi akamwambia huyu sio mchungaji huyu. Mbona anatumia dawa. Lakini sio kama kwa dawa za Nigeria, sijui labda kwa dawa za Nigeria sijui kwa dawa gani. Sasa akitaka kuomba, yeye alichokuwa anakishuhudia ndio anachokiongea hapa. Kwamba alikuwa anachukua maji kwenye beseni. Umeona? Akichukua maji kwenye beseni anachukua tu dawa. Anachanganya mle, anampa sasa mgonjwa alienda kuombewa pale, anampa kwenda kuoga.
Nūmūja gīkī ūbūgota wenūbū wandoki? Baba ūtūmana kwani wakūlaga hado ūdebe ūbene nabītīla kūlī.
Kwa sasa huyu akawa anamuuliza mume wake, hiyo dawa unaompa waumini wako kwenda kuoga ni dawa ya nini? Hasa huyu akamwambia wewe huwezi kujua. Sasa huyu tena hajui kama huyu ni mchawi, kwamba anayajua yote. Kwa hiyo huyu akamjibu huyu kwamba wewe huwezi kujua, wewe umekuwa juzi wewe. Wakati huo ni mchungaji anachunga kondoo na watu. Mwisho wa baba. Kwa hiyo sasa huyu akamwambia mke wake, wewe huwezi kujua, huwezi kuyajua haya, wewe umekuwa juzi juzi, huwezi kuyajua.
Ūniwīla gīkī yaani ūkūkuwīla mpaka jibīte ho myaka, maana abakīma kūnguno abakīma nabītīlaga bingī no.
Akamwambia kwamba wewe mpaka kuambia siri ya dawa hizi zinazowapa watu kuoga waumini wangu, nitakwambia mpaka labda ipite miaka, maana kama ni wanawake, nimepitia wanawake wengi sana, nitatoa siri hii, kwa sikwambii.
Jigīsha lūshikū lūmo obalombelaga benabo būntūlīla isimu ūng'wīla gīkī sasa ūtiza kūtūdima. Nang'hwe ūnchungaji ūniwīla gīkī sasa tūjage ūlomba kūja ūlola ishamba, tūjage lūlū tūkūlale kwenūko.
Kwa sasa wale watu waliokuwa wanawaombea na wawekea dawa, wao wakataka kuja kumkamata mchungaji kwamba kwa nini anawaombea afu tena anawapa tena dawa, anawekea dawa kwenye maji. Kwa hiyo sasa yeye huyu mchungaji akaogopa, akamwambia mke wake sasa, twende sasa kule kwenu. Kwa hiyo watoke pale wakimbie sasa, kwa sababu alitaka kukamatwa na waumini, kwa sababu kwamba anawaombea na anawekea tena tu dawa.
Yaani ūmchungaji ūlū ng'walala wanekela libiti nūlū yoka, ūbūgota wene wakwinha ūbibi bokūyibila, wigalūcha waja, okwiza ītī nzoka waja, afu kūnū waleka ibiti ili wandye kūlala nalyo lwenūlo.
Kwa sasa yeye alikuwa akitaka kufanya tendo la ndoa, bibi yake alikuwa anamuijia huyu, anatoka kwenye mwili wake, anamchukua anaenda kuloga. Kwa sasa mchungaji huyu akawa anashiriki na fisi, yaani fisi haichoki, anashiriki nayo mpaka anaishiwa nguvu zote zinaisha. Kile fisi anashiriki naye huyu akiwa hayupo ndani ya mwili wake, ameacha fisi. Ndugu mtazamaji, ameacha fisi ndani ya mwili wa huyu binti. Huyu binti ameenda kabisa, ameenda kufanya mambo yake. Huyu yeye anajua ni mke wake, anamwambia geuka, wanaanza kushirikiana pale. Kumbe anashiriki na kiumbe kingine. Huyu atatumia nguvu zake zote, huyu achoki. Yaani atajika kama paka ataishiwa nguvu zote, lakini huyu bado anataka.
Naitwa Mchungaji Amos Pesa, ni mkazi katika wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Hivi nami ninamshukuru Mfalme Zumaridi kufika katika hekalu lake. Mimi hapo nyuma awali kabisa nilikuwa ni mchungaji, nimeanza kumtumikia Mungu tangu mwaka 2002. Niliendelea kutumika namna hiyo, Nimetumika ndani ya huo huo uchungaji nikiendelea kulitaja jina la Yesu. Lakini wakati naendelea kuliita sikuona mafanikio. Watu hawakuweza kufunguliwa, watu hawakuweza kupata uponyaji. Wengi waliokuwa wakifika kanisani, ninaliita jina hilo kwa kuwaombea, wengi walikuwa hawafunguliwi, wengi walikuwa na mateso mbalimbali, hawakuweza kupata neema ya uponyaji. Na mara baada ya kuacha kuona mafanikio, ndipo sasa nikasema ya kwamba hili jina mbona naliita sioni mafanikio, hivi sasa hapa nifanyeje? Basi nitumie mbinu mbadala nyingine ambayo inaweza ikawaokoa wanadamu. Basi ndipo sasa nilipoona mafanikio kwenye jina hilo hakuna, nikaingia sasa kwenye upande mwingine, upande wa kupata dawa. Dawa hiyo inaitwa karangamanati au kwa lugha nyingine inaitwa baruti. Nilikuwa nikiitumia kwa namna zote, ninapokuwa kanisani, hata ninapokuwa nje. Nikiwa kanisani, dawa hiyo ninaitumia ili watu waamini ya kwamba kweli nina nguvu ya Mungu, lakini ndani yake hakuna nguvu ya Mungu, kuna mbinu nyingine mbadala. Ninapokuwa kanisani, ninapotaka kuitumia dawa hiyo kuonyesha kwamba waniamini ya kwamba nina nguvu ya Mungu, ninawaambia sasa ni wakati wa kwenda kumwomba Mungu. Sote tufumbe macho tuombe. Wakati wanafumba macho kuanza kuomba, namwambia kila mmoja hakikisha ameomba. Huu ni wakati wa utakaso unapita. Wakati wanaendelea kuomba, mimi wakati huo ile dawa ambayo ni karangamanati au baruti kwa lugha nyingine, basi hiyo dawa ninakuwa nimekwisha kuiandaa tayari, ili nikiiweka ndani ya vichwa vyao wataniamini ya kwamba mimi nina Mungu ndani, mara baada ya kuona ishara na miujiza itakayoonekana ndani ya wanadamu hao. Hivyo wanapofunika macho, mimi naanza kuambia kwamba hakikisha umeomba, usifanye mchezo, funika macho, hata kama ni mtoto funika macho, usiangalie huku. Wakati wanapoendelea kuomba, mimi ile dawa naichukua sasa, ninakwenda kwa vichwa hata vitano vya waumini waliomo ndani ya kanisa. Nachukua ile dawa, ninaweka kichwani, ninaweka namna hii. Kwa ninapoweka hapo, ninajua kwamba huyu mtu tayari nimekwisha weka nembo yangu. Nachukua tena na mtu mwingine naweka hivyo. Kwa hiyo wote nawawekea nembo zangu hizo za dawa. Kwa hiyo ninakuwa nimeshawatambua tayari kwamba fulani na fulani nimeshamwekea. Kwa hiyo nitakapowaita kuombea hapa, itaonekana kweli nitakayofanya ishara yoyote ile wataamini. Kwa hiyo kupitia hiyo shughuli watu wengi waliniamini na watu wengi walipenda sana huduma, lakini ndani yake kulikuwa hamna Mungu, isipokuwa ndani yake kulikuwa na ujanja ujanja. Wakati wanafumbua macho, tumemaliza kuhitimisha maombi, ninawaita sasa watu wenye shida mbalimbali wanakuja mbele. Wakati wanaanza kutoka kule kwenye viti kuja mbele, ninaanza kusoti kwanza wale watu ambao nimekwisha waandaa tayari. Wewe na wewe, wewe na wewe, njooni hapa. Naona mmebebeshwa vitu vizito sana. Hapo mlipo mmebeba fisi, lakini huyo fisi hamjapata mtu wa kuwaondolea. Njooni hapa niwaondolee matatizo haya. Na mara baada ya kuomba hivyo, ninaomba sasa mtu mmoja aniletee dasani moja ya maji. Analeta dasani hiyo, ninaibariki dasani hiyo, na mara baada ya kufanya hivyo, ninaichukua sasa ile dasani, ninaanza kumwagilizia maji ndani ya kichwa cha kila mmoja aliyoko hapa mbele yangu. Wakati ninafanya hivyo, wakati nadumbukiza maji tu, ninapodondosha tone ya maji ndani juu ya kichwa, tayari maji yale yanabadilika kwenye kichwa, yanatoa kama kana kwamba ni damu, inachuruzika. Inapochuruzika hivyo, watu huko wengine wanaanguka, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, wengine mpaka wanazimia. Basi wakati huo wote nafanya huduma juu yao, na sasa design ni ile ile. Huyu niliyemwagia maji yakaonyesha ishara ya damu, na hata huyu itaonyesha hivyo hivyo, na huyu ni hivyo hivyo, wote watano hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakuwa nimemaliza hivyo. Basi dawa hiyo ilikuwa ikitumika, nilikuwa nikiitumia kwa ajili ya kuniaminisha kanisani nionekane nina nguvu ya Mungu ili watu wavutike kuja kwa wingi. Lakini kumbe hapo ilikuwa hakuna kitu, ilikuwa ni ujanja tu kwa ajili ya kukusanya hizo roho na kuzichomoa kaela. Hiyo dawa nilikuwa nikiitumia kanisani na pia nikiitumia hata kwenye miji za watu. Nikiitwa kwenda kufanya huduma, ninaangalia kwamba huyu mtu lazima nimchomoe kaela. Kwa hiyo ninakaa ninaangalia na target kwamba hii nyumba hawa watu wana uwezo au hawana uwezo. Nikiangalia tu pamekaa vizuri, najua hapa nitachomoa. Akija mwenye nyumba namwambia, ndugu yangu, naanza kumtolea utabiri wa uongo. Naanza kumweleza ya kwamba nyumba yako imechafuliwa na wachawi, kwa hiyo ili nikusafishie, ninaomba sasa unipe nafasi nifanye kazi. Mara baada ya kusikia nyumba imechafuliwa na wachawi, mtu anakuja juu, naomba mchungaji unisaidie. Wakati huo huo ninapomweleza hivyo, mimi najua tu mimi ninachokilenga pale ni hela. Basi ninafanya jitihada, nikiona tu ninapokuwa nimeshakaa naye nimeshamjenga, amekubali kwamba nifanye huduma, basi ninamwambia nenda ukaandae maji. Akiinuka tu Mimi nachukua ile karangamanati nadumbukiza chini ya masofa. Basi yeye anaenda anafuatilia maji, akija tu akileta maji anamwambia tufanye huduma. Tunapofanya huduma naanza kufanya cheki kwamba hapa ndani ya nyumba pamechafuliwa hivi na hivi. Hebu ngoja nifanye huduma, utaona utukufu unashuka ndani. Ninapoanza maombi basi ninaomba ile chupa ninaibariki. Mara baada ya kuibariki basi ninaanza kuimimina ndani. Namwambia sogeza makochi tu niachilie maji haya. Ninapoachilia maji anakutana na ile karangamanati, inaibuka inaleta damu. Jamaa unaona anashtuka mpaka anatetemeka miguu, anafanya hivi, naomba babu nisaidie, hapa nitakufa. Hapo hapo. Basi wakati huo jamaa anafunguka mfukoni, anaachilia vizuri. Basi mara baada ya kufanya hivyo, huduma hiyo niliendelea mpaka ikafika tamati, nikaiacha. Basi baada ya kuiacha sasa ndipo kaona yote hakuna kitu. Basi nikawa nimetulia, nikachukua hatua moja kuingia kwa Mfalme Zumaridi. Nilipofika kwa Mfalme Zumaridi nikapokelewa. Mara baada ya kupokelewa nikaondoka, nikarudi, nikaenda kumfuata mama mchungaji. Nikamwambia hakika nimekwenda kwa Mfalme Zumaridi, nimeona hapo kwa Mfalme Zumaridi kuna Mungu. Twende kwa Mfalme Zumaridi ukapone magonjwa yako. Basi mama mchungaji alipofika hapa kwa Mfalme Zumaridi, jambo la kwanza kabisa tulipata nafasi ya kusomewa utabiri. Mara baada ya kusomewa utabiri huo, ikaonyesha kwamba mama mchungaji ni mchawi, na ndani ya uchawi amekuwa akinitabisha mimi. Sasa ndipo nilipotambua kwamba kweli hata haya yote ndani ya nyumba singeliweza kunitendea, kwa sababu alikuwa anatenda mambo ya ajabu sana ndani ya ndoa. Tukimaliza kula, tukiomba, tukienda kitandani, ni kufika tu kitandani anataka tendo la ndoa. Hapo ndipo nikagundua kumbe huyu ni fisi. Kama angelikuwa ni mwanadamu, ingeliwezekanaje fanye tendo la ndoa ambalo halina ukomo? Kwa hiyo nikagundua kwamba yote yaliyotabiriwa ni kweli. Nikatambua kweli nilikuwa nikilala na fisi. Nikaamini kabisa kwamba kama angelikuwa ni mwanadamu angelikuwa ananipumzisha hata mimi. Wakati huo huo mama mchungaji aliweza kupokea utabiri huo, akafunguka moja kwa moja, akakiri ya kwamba yeye ni mchawi, ameendesha uchawi huo kwa muda mrefu, na uchawi huo kapewa na bibi yake. Kakiri mambo yote, kayaweka wazi, akanyosha mikono akasema, nimekubali Mfalme Zumaridi aniondolee uchawi huu nilionao na pia aniondolee na magonjwa nilionayo. Mfalme Zumaridi akachukua hatua ya kumwombea, ndipo sasa akapata kufunguliwa. Uchawi ukawa umetoka ndani yake na pia na magonjwa nayo pia yakawa yametoka ndani yake. Wakati huu katika kushiriki tendo la ndoa ninashiriki naye vizuri, hata hanichoshi tena kama vile alivyokuwa akinichosha hapo nyuma. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake kwa kunikomboa mimi pia pamoja na familia yangu. Kwa wakati huu ninaendelea kukaa chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, ninajifunza habari za ufalme kutoka kwake, ili sasa hapo mbele nifanyike kuwa mtumishi ambaye niko sawasawa kuitenda kazi ya Mungu.
Ndugu mtazamaji wa Star TV, nadhani umefuatilia kabisa jinsi alivyoongea mama mchungaji hapa habari ya uchawi wake aliyokuwa nao, ametoa kafara ya watu watatu. Pia akaelezea jinsi alivyokuwa anamfanyia mume wake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Star TV, hebu angalia alivyoongea mahali hapa. Ni wachungaji wangapi sasa ambao wanakanga manati? Ni wangapi sasa? Kama huyu amesema hivi, ina maana sasa kuna jopo huko nyuma. Kuna miujiza mingine, ndugu mtazamaji wa Star TV, ni ya uongo. Yaani muujiza unatengenezwa, unaaminishwa. Kwa wewe uliye muumini, utakapoona hivi lazima uanguke. Maana umeona jambo la kushtua. Lazima udondoke, lazima uamini, lazima upeleke sadaka zako pale. Kumbe ni tukio ambalo ni la uongo ambalo limefanyika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ameongea ukweli wake mbele za watu wote ili aanze moja. Ili Mungu sasa amtumie Mungu wa kweli awaponye watu kwa kweli, sio kwa kutengeneza miujiza. Tunaona watu wengi sana, ndugu mtazamaji wa Star TV, wanawafanyia watu changala macho. Mtu anaweza akampa pesa, akampa magongo, akasema kwa jina Yesu tembea, kwa jina Yesu tembea, kwa jina Yesu tembea. Mtu anatembea, lakini kumbe sio kwamba alikuwa kilema, bali amepewa pesa. Bora yako wewe mchungaji, umejiokoa mapema, hata hukumu kwako haitaanguka. Maana umekiri. Ndio kuna yafanya, umekiri kabisa, umeyakiri mbele za Mungu na mbele za watazamaji. Kwa hiyo unakuta mtu mchungaji kwamba ana watu wengi wengi, kumbe ana miujiza ya kutengeneza. Kuna wengine ni wachawi, nao pia wana miujiza yao ya kichawi. Kuna wengine wanatengeneza miujiza kama jinsi huyu sasa. Huyu maana alikuwa hana uchawi, ila alikuwa anatengeneza miujiza. Anaenda kwa mganga, labda anachukua zile dawa, anatengeneza miujiza kwa watu, kuwaaminisha watu. Yaani watu waaminishe kwamba ana Mungu ndani yake. Na watu wanasadiki na kuamini, wanamwaga pesa. Na walikuja wakamgundua.
Baada ya kumgundua ndipo alipoanza kumsaka, akawacha waumini akakimbilia Mwanza. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Star TV, ukiona Mungu amechomoa mtu mmoja ameelezea hivi, ujue nyuma ya pazia kuna watu wengi sana ambao wanajiita wachungaji, kumbe anatambua alichonacho ndani sio kama na Yesu wa kweli, bali anatumia jina la Yesu, anavaa ngozi ya kondoo, lakini ndani mbwa mwitu, hana nguvu ile ya Mungu ya kweli, bali anatumia ujanja ujanja kwa kupotosha watu na kuwadanganya kusudi wazidi kutoa pesa wanadamu wazidi kupata maisha. Mimi nawapa ushauri kwamba kila mmoja aombe, amuonyeshe Mungu amekaa wapi kwa kweli, la sivyo tutapotea kwa miujiza ya kudanganywa. Wanadamu wazidi kupotea na kudidimia na kudanganywa na kuteketezwa na kuangamizwa kwa sababu ya ujanja wa wachungaji waongeao uongo, wapoteza wako maelfu na maelfu, wa kweli ni wachache, unaweza ukawakosa. Ndugu mtazamaji wa Star TV, najiamini asilimia zote na Mungu wa kweli ndani yangu, na ndio maana wachawi wakamata wanaongea. Mchungaji ambaye alikuwa anatumia nini anakamata anaongea, Freemason anakuja anakamata anaongea, kwa sababu ya kweli ufalme wa Mungu ulioweka makao ndani yangu. Ukiona Mungu anaanza kuongea mambo makubwa kama haya, jiongeze, ukimbie mbele za Mungu. Wacha kumwona Mungu wa kweli awafungue matatizo yenu. Kama kweli muujiza utendeka pale, kama ni ya kweli, anashindwaje kutolewa chai wewe? Anashindwaje kuondolea ugonjwa na kusumbua? Anashindwaje kutolea matatizo ndani ya mwili wako? Ujue ile ni changala macho. Unapoongozwa na mtumishi wa Mungu aliye na nguvu ya Mungu, aliyetumwa na Mungu, aliyefunga mkataba na Mungu, ndani yake ana ufalme wa Mungu. Ukikaa chini yake, lazima ufalme huo uje kwako, maana unamsikiliza. Mimi hapa naniona nina mitume wangu hapa nini? Mitume hao wana nguvu ya Mungu, sababu nina nguvu ya Mungu. Wanaweza kuona kwa sababu mimi naona. Unaona? Wanaweza kumwangalia madawa akamchambua moja hadi mwisho. Kwa sababu ya ufalme wa Mungu ulio ndani yangu, nimemwambukiza. Amekaa chini yangu, amenielewa, amepokea unabii kutoka kwangu. Sasa unakuta wewe umekaa kanisani, hakuna kinachozaliwa chochote. Ukilala ndoto zako ni za majoka, huna ndoto ya kimungu hata moja. Unaota wachawi wamekubeba kupeleka makaburini, wamekubeba kupeleka kwenye misitu, wanakupiga, wanakufanyia mambo mabaya. Hauwezi ukaota ndoto nzuri ya kimungu hata siku moja. Ni kwa sababu ya kile unachokipata sicho cha kimungu. Mchungaji anayekuongoza hana Mungu ndani yake, kwa hiyo hauwezi ukapokea kitu cha kimungu kutoka kwake, kwa sababu yeye hana. Matokeo yake alichonacho kama ni ana uchawi, ana ujanja, na wewe unaupokea, unapokea katika ulimwengu wa roho yale alionayo, mauchafu, magiza yanakufunika, kwenda kusumbua usingizini, kwa sababu ya kiongozi aliyoko chini yako hana ufalme wa Mungu. Kama ukiongozwa na mtumishi wa Mungu mwenye ufalme wa Mungu ndani yake, lazima utaona maono mazuri, utasema na Mungu moja kwa moja. Mungu ambaye ni mwanga na nuru anaanza kutokea katika usingizi. Kinazaliwa kipawa ndani yako kwa sababu ya kukaa chini ya mtu mwenye kitu cha kimungu. Sasa ndugu mtazamaji, jiangalie wewe sasa. Hebu jitazame, una kipawa ndani yako cha Mungu? Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake. Kipindi anawachukua wanafunzi wake hawakuwa na nguvu ya Mungu ndani yao, lakini alivyoweka chini, alivyoanza kuwafundisha na kuwapa habari ya ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu alikuwa na ufalme wa Mungu ndani yao. Wale wanafunzi wa Yesu, kuna kitu kilizaliwa ndani yao cha kimungu, eh? Tayari wakawa watumishi wakubwa, tunawasoma kwenye Bible, vikazaliwa vipawa ndani yao, wakainua mpaka vilema, wakatabiria watu, wamepokea mamlaka kutoka kwa Kristo. Sasa wewe ndugu mtazamaji wa Star TV, hebu jitathmini. Je, kuna kitu gani cha kimungu kimezaliwa ndani yako, au bado unaota ndoto za kukimbizwa wakati uko chini ya mchungaji? Wewe unanisikiliza, kama ilikupata yote haya ninayosema hapa, ujue kwamba sehemu ulipo kuna 0.0. Hata kama unashuhudia miujiza gani, kuna karanga manati pale inakukanga sawa sawa, inakupoteza na kudanganya. Mungu wa kweli anakuwa hayupo. Ndugu mtazamaji wa Star TV, pia unaweza kutumia picha yako pia tukakutabiria kama tulivyomtabiria mama mchungaji akabainika ana uchawi. Kama jinsi alivyoongea mume wake. Ndio maana uchawi alikuwa na mume wake alikuwa hujui, na ndugu baadhi walikuwa hawajui, lakini baada ya kuja kwa Zumaridi ule uchawi ukabainika, ukawekwa wazi uchawi aliokuwa nao ndani yake. Kama uko mbali, tunakutumia unabii wako kwa njia ya voice WhatsApp. Fuatilia huduma zetu pale. Hapo chini ukiangalia kwenye screen yako kuna namba za simu ambazo zinapita hapo.
Utachukua namba za simu na pia nakuomba uchukue namba zote, ili kusudi namba zote hizo ukikosa hiyo jaribu hii, kila kitu kitabainika. Kama ni ndoa inapata amani, kama ni magonjwa yanafunguliwa. Basi ubarikiwe ndugu mtazamaji wa Star TV. Sina mengi ya kuongea, barikiwe sana. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka kama Mungu ndani yangu. Bye bye.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.